Akikabidhi mabuku ya kuandikia kwa walimu wa skuli hiyo kwa niaba ya skuli zote za Kaskazini B, amesema lengo ni kuondosha usumbufu na mzigo wa wazee kutumia gharama kubwa wa kuwanunulia mabuku watoto wao wanapoanza masomo. Amesema katika mpango huo walimu wanapaswa kuwagaia wanafunzi kwa awamu na ni marufuku mabuku hayo kuuzwa.
Kwamba madaftari haya yaende yakatumike vile ambavyo serikali imekusudia kutumika. Maanake wanafunzi wanaoingia darasa la kwanza, wanafunzi wapya, waweze kupatiwa madaftari yote kama ambavyo serikali imeagiza, lakini kwa wale ambao walikuwa daftari lake limejaa, basi waweze kupewa jingine kwa mujibu wa utaratibu ambao mmekuwa mmejipangia. Na ni marufuku kwa mwanafunzi katika wilaya yetu kununua madaftari kwenye shule za msingi ambazo serikali inatoa madaftari bure na yanafikia mpaka kubakia. Itakuwa ni jambo la aibu sana kusema kwamba kuna mwanafunzi au kuna mzee kanunua daftari la mwanafunzi wake wakati kwenye store tumeyafungia ya mwaka jana hayajaisha na ya mwaka huu serikali inatuongezea tena.
Mwalimu mkuu skuli ya msingi Upenja Hussein Jechali akizungumza kwa niaba ya walimu wenzake ameahidi kuwasimamia wanafunzi hao kuyatumia mabuku kama yalivyokusudiwa.
Kwa kuwapunguzia wazazi mzigo au ada mbalimbali za kimasomo, lakini pia vifaa hivi vitakwenda kuwasaidia wanafunzi wenyewe husika. Kwa hiyo kwa upande wangu pamoja na uongozi wa skuli kwa ujumla, tunaahidi kwamba kuvitunza vifaa hivi na kuvitumia vile ambavyo vinastahiki ili kufikia yale malengo ambayo yaliyokusudiwa.
Tunafurahi sana kuletewa mabuku ya kusomea, pia tunapunguzia shida wazee wetu kwa kuwadai mabuku ya kusomea. Kwa hiyo tunafurahi serikali imetuletea mabuku ya kusoma.
Naishukuru serikali kwa kutupa maelekezo mazuri na wazazi kuwarahisishia kazi.
Mimi ni Afwa Hamad wa ZBC.